Amina. Naitwa Bishop Flora Joseph Kaguo, askofu wa makanisa New Life in Jesus Christ Church, lakini pia mkurugenzi idara ya wanawake CPCT na mjumbe CPCT Taifa. Tukio la leo, kwanza nina furaha sana ukizingatia kwamba mimi ni askofu lakini pia ni mwanamke, na leo anayewekwa wakfu ni mchungaji, ni askofu mwenye jinsia ya mwanamke. Kwa hivyo niko na furaha sana kwa ajili ya Bishop Everlyine, na ninaahidi kumwombea na ninaahidi kuwa karibu naye, nikitamani sana kwamba ile bidii ambayo ameionyesha kwetu sisi wa Tanzania, hiyo bidii iendelee, na kwamba hiyo bidii iendelee kutuzalia matunda kwa ajili ya maendeleo ya ufalme wa Mungu, lakini maendeleo ya taifa letu la Tanzania pia.
Ukiwa kama mtumishi wa kike na leo hii umekuja kumsapoti mwanaume mwenzako, una kitu gani cha kumwambia katika siku yake hii muhimu?
Jambo la kwanza nimeshasema huko ndani, lakini ningesema kwamba natamani aendelee kuwa na bidii alionayo. Aendelee kuwa na bidii. Bidii ndio kila kitu. Sisi wanawake hatuhitaji kujitambulisha sana, lakini tukiwa na bidii, basi bidii yetu, ile kazi ndio inayotuintroduce, kazi ndio inayotutambulisha. Ndio maana utakuta hata rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan haongei sana, lakini kazi inaonyesha kwamba mwanamke anaweza kufanya jambo fulani lenye impact kwenye taifa lake. Kwa hiyo ninamwomba sana rafiki yangu Bishop Everlyine kwanza awe na bidii, afanye kazi kwa bidii, amnyenyekee, lakini athamini na kupenda familia yake pia, kwa sababu sisi ni wamama, familia zetu pia ziwe bora. Ndio
Chochote kile ambacho unatamani kumalizia.
ningetamani kumshukuru Bishop Everlyine kwa kuheshimu CPCT. Ameiheshimu CPCT ngazi ya taifa, lakini idara ya wanawake ndio maana ametukaribisha. Kwa hiyo ninampongeza kwa kuona CPCT ni kitu cha thamani kwake, na kuona kwamba tunaweza kujumuika naye katika siku yake muhimu sana hii ya leo. Mungu akubariki Bishop Everlyine.
Nashukuru sana.
Asante.